Askari polisi nchini Kenya, Koplo Caroline Kangogo, aliyekuwa akitafutwa kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili, amepatikana akiwa amefariki dunia kwa kujipiga risasi nyumbani kwa wazazi wake eneo la Rift Valley. Kangogo anatuhumiwa kuwaua kwa kuwapiga risasi wanaume wawili kwa nyakati tofauti tarehe 5 Julai 2021. John Ogweno, polisi mwenzake, pamoja na Peter Ndwiga, mfanyabiashara wa eneo la Juja katika mji wa Nairobi. Askari huyo anatuhumiwa kumuua askari mwenzake Ogweno eneo la Nakuru kwa kumpiga risasi kisha kutimkia eneo la Juja umbali wa takriban kilomita 200 ambako alitekeleza mauaji mengine ya Ndwiga. Ndwiga anadaiwa kuuawa na Kangogo wakiwa chumbani katika moja ya hoteli ambapo baada ya kutekeleza mauaji hayo usiku wa manane aliondoka, huku mhudumu wa hoteli hiyo akimweleza anakwenda kununua kitu dukani. Hata hivyo hakurudi. Mara baada ya kutekeleza mauaji hayo, askari huyo wa kike alitoweka, huku polisi wakitangaza kumtafuta askari mwenzao na kuwasisitiza wananchi hususan wanaume kuchukua hatua dhidi yake na kutoa taarifa mara baada wakimuona. Mwili wa Kangogo ulikutwa bafuni jana Ijumaa asubuhi tarehe 16 Julai 2021 baada ya kujiua kwa kujipiga na bastola kichwani ambayo alidondoka nayo wakati akitekeleza mauaji ya watu hao wawili. Kamanda wa polisi wa Rift Valley George Natembeya alithibitisha kupatikana kwa mwili wa askari mwenzao na kuupeleka kuufanyia uchunguzi wa awali kisha kuhifadhi hospitalini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.